Mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, wadai kwa wadaiwa, wenye vyumba na wenye nyumba, matajiri kwa mafogo, hizi ni jioni zetu.
Ndio. Yes.
Wenye pesa na mameli, wote ni kusanyiko hili.
Big things are gone.
Economy class na first class.
Oh yeah.
Business umewasahau.
Tukae kama wale.
Na business.
Na biznenga. Wakina Yahya Njenge hao ndo wanakaga business nini.
Na wale noma ambao wanakodi private jet kabisa.
Mtu kwenye ndege yuko yeye peke yake. Na watu ambao wako kwa ajili ya kumtunza na kumwangalia afike salama.
Nakubali.
Sema mbwembwe, maisha yana mbwembwe jamani. Ai.
Lakini kuna watu ambao pia private aka jet sio mbwembwe hata.
Of course.
Ni lifestyle.
Wanaishi yani, kwanza hataki kukutana na watu, lakini pia hata akikutana na watu hawezi kukaa kwa kutulia. Kwa mfano jana alikuwa anaongea na mmoja kati ya watu wa karibu sana wa marehemu, samahani, hayati mzee Raila Odinga. Akaniambia mzee alikuwa anapenda kupumzika pia. Na kuna wakati alikuwa hata wakati mwingine anasema sawa, wasafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine Kenya ili akapumzike. Lakini anasema hata sehemu ambayo alikuwa anaenda kupumzika unakuta anajikuta anaattend watu 50 kwa siku.
Hiyo ameenda kupumzika.
Ameenda kupumzika, ni watu wanamfuata.
Do.
Umeshanielewa? Kwa hiyo mtu kama yule pia unajua kwa level yake akipita airport lazima kila mtu atataka kuongea naye.
Of course, inabidi apande private.
Akipanda sijui hata kama akipanda business watu si wanakuwa na access naye, hata kama ni first class. Wakichukua private ni sawa.
Kwa kitendo cha Wakenya wengi kuonekana kuvamia airport kupokea mwili, kujitokeza barabarani kuandamana, kuenda uwanjani mapema kwa lengo la kumwaga,
Wengine wamejirekodi video ndani ya ndege wakisema ndo kwa, yani mzee kufariki wao ndo wamepata nafasi ya kupanda ndege.
yeye ndo kasababisha.
I say.
Unaweza kuona namna gani walikuwa wakimpenda sasa alivyokuwa hai, au ndo unapendwa zaidi ukiwa upo.
Ah, no, hata alivyokuwa hai, he was loved, he was very loved.
Amna, hata alivyokuwa hai. Very very. Baba kabisa.
Yani alikuwa baba. Hilo neno baba ilikuwa kabisa yani.
Kabisa.
Hivi kwenye mlosafiri na kutembea, ukipata fedha nyingi.
Sema tena hiyo kauli, I like it. It sounded so nice.
Fifi.
God is good
All the
Kabisa.
all the time.
time.
Ndio.
Yeah, sasa nikanauliza una uwezo wa kutoka natoka zangu Mwanza au Arusha na safari ya nje, ndege inanisubiri na Dar es Salaam hapa private nimekodi. Naweza nikachukua helicopter kutoka kule nikatua airport nikaondoka direct bila hata kuja kupita pita, yani sitaki kukutana na watu, yani na helicopter yangu inanitoa direct inanipeleka airport direct, pale nafanya nani za immigration naondoka.
I think so. Lakini kwa nini hiyo private isikufate huko kama ni Arusha? Au itafanya nini?
Okay.
I think itamfuata mtu kabisa straight to Arusha.
Yeah.
Kwa sababu si private zinatua kwenye hizo sehemu za Arusha nini?
Kwa sababu nilikuwa najiuliza mtu kama Jay-Z na mastaa wengine wakubwa na matajiri wengine wakubwa duniani,
Yeah.
wanapotaka zile treatment atoke nyumbani direct na aondoke direct bila kukutana na watu wala kutengeneza movement zozote, inakuwaje?
Of course wana private, yani si wanaingia tu labda kwenye gari, hata wakiingia kwenye uwanja wa ndege wana private place ambazo zinakuwepo. Sio lazima umuone, hauingii kwenye system ya kawaida, yani kupishana, kukaguana kawaida.
Yeah.
Tunaona hata kwenye mamovie, hiyo sio by experience, hiyo ni by movie and story nyingi nyingi nilizonazo. Sija nikaa nachanganya hapo watu wakasema huyu ana experience gani? Nope, sina. Lakini tunaonaga yani kwamba waga wana private place, wana private landing, wana kila kitu yani cha kwao. Yani kama ni private private kweli. Eti utapishana na mimi umeniona, you might notice my car, but huwezi ukajua ni mimi au nini.
Yeah.
Tunaonaga magari yao yanaingia kabisa airport kule ambapo ndo inafika ndege. Wewe gari yako mara mwisho ndege imekaa pembeni hapa na gari yako lini? Ngumu hiyo.
Sio rahisi hata kidogo.
Ngumu, ngumu.
Alizipiga makondo akasema oh, aviator.
Tunaona mambo hayo. Kwa hiyo kuna levels fulani hivi.
Yeah.
Unyama sana. Tutafika vyepesi. Kwani wao waweza na nini? Kwani sisi tushinde tuna nini? Ile nature.
Nakubali.
Kauli za kimatumaini.
Mimi nakuelewa sana.
La, sio za kimatumaini. Ukiwa na huo mtizamo kwenye maisha yako, vitu vingi sana utavishinda.
Kwani wao hawawezi wana nini? Ukiwa na huo mtizamo. Unless viwe ni vitu vya serious sana.
Au ngumu kupatikana kwenye hali ya kibinadamu.
Vitu vya serious sana. Ndio vipi hivyo vitu vya serious sana?
Kama mtu amepaa na ungo, wewe utawezaje? Inabidi uende extra kidogo. Vya serious sana.
Hey.
Au kwenye vitu, kwa mfano daktari ambaye ana leo hii ni surgeon, anafanya operation labda kwa ajili ya kutoa kitu fulani kwa mtu. Huwezi ukasema kwani mimi nashindwa na nini, ndio ukaenda ukafanya na wewe operation. You need to learn kwamba organs zimekaa hivi, nisafishe, nifanye nini. So hizo ni serious sana, lakini reality ya maisha, kama vido ulipo, mwingine yote anaweza kuwepo pia
Nakubali.
Kabisa.
ukipambana tu.
Mapambano yaendelee.
Mapambano yaendelee.
Yeah.
Lakini haimaanishi pia kila mtu atafikia mahali fulani watu fulani walipo. Ndio maana leo hii kuna wakina Elon Musk, wakina sijui nani, hapa nyumbani tuna Mo Dewji.
Wanatengenezewa listi kabisa. Yaani kuna level akifika inakuwa ni ya listi kabisa.
Ni ngumu kufika pale. Lakini wanafika.
Yeah. Sawa, lakini pia tuwe na nani tuiamini process. Uvumilivu ni muhimu, lakini pia tupambane tu. Uvumilivu unakupeleka ngazi kwa ngazi pia wakati mwingine. Japokuwa kuna watu wengine wanavuka ngazi kwa mkupuo, mtu anavuka ngazi 5 kwa mara moja, au mwingine anaruka gorofa zima kwa wakati mmoja.
Of course. Mimi huyo, mimi sitaki kabisa kwenye kuvumilia vitu.
Foleni utaki.
Sitaki kabisa za foleni, foleni mimi bana. Niko tu shwa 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 shwa.
Hatari.
Of course.
Basi sawa.
Blessings bana hizo. Kuna saa neema tu inakuvusha sehemu.
Yeah. Kabisa, kabisa.
Tunaishi.
Japokuwa wengi wana lazima wapitie process. Kuna wale ambao wanapata zali kikawaida kawaida. Na by the way, hizo zali nyingine zinakuwa sio kama ni zali kabisa 100% walizihangaikia, lakini ikaja zali. Kwa mfano mtu ana mgodi. Alikuwa anategemea kupata mawe labda ya milioni 400, akapiga bilioni 7. Ushanielewa?
Hilo zali la mentali kabisa.
Yaani ni zali lakini limetokana na jasho, juhudi na uvumilivu na kujitoa.
Kuna mwingine tu anapata bahati anakuwa ndo mke aloshinda bilioni 7. Chepesi tu.
La, hiyo zali lake zuri zaidi.
You never know. Au mtoto wa aloshinda ile bilioni 7, mwenye ile bilioni 7 alienda kupiga pale.
Anakuwa mke wa
Zipo hizi zali.
Aliyeteseka na jitihada zote.
lakini sasa si inategemea, kwa sababu kuna washua pesa yake ni pesa yake. Anamwambia mtoto kwamba
Ndo maana alianza na mke kwanza.
hata mke.
Sasa vya kazi gani? All of us, unajua ubaya wa maisha yetu wote tuna system moja ambayo tumewekewa kwamba utapambana, utaoa, utafanya nini, hata hao wakubwa, na ndio maana wakiachanaga hela zinaenda huku, hela zinaenda huku.
Zinaweza zisiwe zake.
That's the system.
Okay.
Yeah.
Hivi kwa mfano mwanaume akipata labda bilioni 7 kama hivyo, mke anatakiwa apate ngapi ya zawadi?
Bilioni 7 hiyo hiyo wagawane. Hiyo ni matumizi ya pamoja kama familia. Unataka apate ngapi?
Janja janja.
Yote chako changu.
Hey man.
Hey, I'm your wife.
Hiyo inaambatana ile kauli inasema, si nimenunua gari ile la kwetu wote, lakini ukiangalia kwenye kadi linasoma jina lako.
Inabidi liwe letu. Inabidi liwe letu. Of course naweza nikasoma jina lako, lakini sasa tukisha kuwa ni ndoa, tuko mtu na mke wake. Kinachotuzuia sisi kushare hiyo ni kazi gani? Kama tunashare watoto, basi huyo mtoto mimi, sababu mimi ndo nilienda leba, huyo mtoto ni wangu peke yangu, tuone unatoboaje.
Da, noma lakini.
We share. Kwa ukipata bilioni 7, mimi pia nina bilioni 7. Hiyo tutakavyoitumia ni matokeo mengine, lakini I have 7 billion too.
Ya kabisa. Tuendelee kupambana lakini kama ambavyo tumekuwa tukihubiri na tunasema kila wakati hapa kwamba utajiri pia hauna umri. Sio kwa sababu umevuka miaka 30 ujioni tena ukitusua. Mtanzania Saniniu Laizer alitangazwa kuwa bilionea kwa mara ya kwanza mwaka 2020. Akiwa ni baba wa watoto kadhaa na wake kadhaa.
Unaona sasa?
Unaona hayo mambo? Kwa hiyo kae kama mtu.
Kawa bilionea. Maisha yana mambo mengi.
Alipata mawe yenye thamani ya bilioni 7.8
Ila alianza shughuli za uchimbaji mapema.
kitambo. Alianza kitambo. Japokuwa wengine kwenye comment wakasema mwamba mbona ni Taita kitambo, ni meli kitambo, lakini alitangazwa kwamba rasmi ni bilionea kuanzia pale.
Mke wake tu hajamtaja hapo, lakini pia ni bilionea.
Yeah, of course. Nadhani kwenye mahojiano yangu mimi alisema ana wake zaidi ya mmoja, kwa hiyo
Sema huyo ametuchanganya huyo. Lakini wote hao wake zake. Kuna yule ambaye ndo alijichanganya kama uwaga, kuna aliyeolewa wa kwanza.
na wanakaa boma moja.
Yule main.
Kwamba ndio wamefanya.
Wote ni main, lakini yule wa kwanza anayeolewaga wa kwanza yule Anakuwaga kidogo ana nguvu.
Kweli?
Nahisi anaanza kuwa nao nguvu. Alafu ambaye ndo mkubwa. Alafu ambaye huaga anakuaga na nguvu mwingine haumuoni kama ana nguvu ila ana nguvu hujawahi kuona. Ni yule wa mwisho. Sababu si ndo mpya.
Yule anakuwaga noma, yule ndo anaweza kavuruga. Yaani yule asipowapenda nyinyi wengine. Mta love show.
Noma sana. Basi maisha yaendelee. Nimekutana na bango moja kwenye mitandao pia huku watu wanatoa maoni yao, nikasema sio mbaya. Niliona kwenye page ya DC Julius Mtatiro ameandika majina ya Jaden yametosha sasa jamani, mnasumbua walimu.
Jaden.
Darasa lina Jaden 13.
Kweli.
Kuna majina yamepita hapa sasa hivi.
Ya kweli. Jaden Gracious. So mchezo Jaden Gracious. Hatari sana. Mama G wako wengi sana. Fuatilia.
Zuri.
Zuri pia nalo linatumika sana.
Hivi kuna majina gani ya watoto wa kike ya Kiswahili? Achana na Neema, Achana na Tumaini.
Tumaini.
Tuma usiniite
Modern. Kwa nini usiite Tumaini?
Sema Tumaini wewe. Hata Tumaini.
So una hopes.
Hata hope pia usiniite.
Faith, Imani.
Faith is nice. Imani zuri.
Faith jina zuri. Hata Imani by the way, ukiliweka kwa Kiswahili kabisa Imani.
Zuri, zuri sana.
Imani
Lina tofauti gani na Tumaini?
Ipo tofauti kubwa, wewe fuatilia. Ipo.
Kimaana au? Kwa sababu Uswahili wake umekaa ule ule. Tumaini, Imani.
Jamani.
Tumaini.
Tuma.
Ima vipi?
Imani, we, Imani can be any way bana. Wewe tuache kidogo wewe.
Ila hata kama ni jina lako sio baya.
Of course, hatusemi hivi kwamba ni majina mabaya. Sasa sisi tufanye.